Kutoka anga za kimataifa, karibu katika habari za ulimwengu leo tarehe 10 Septemba 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema kuwa inawezekana kitendo cha kumpa sumu kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny kiliamuliwa na afisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Urusi. Pompeo amejizuia kutoa maelezo zaidi kuhusu hoja hiyo, akiongeza tu kuwa watu wote duniani wanatambua kilichotokea. Akizungumza katika mahojiano na chombo kimoja cha habari cha Marekani, Waziri Pompeo amesema kuwa serikali ya Marekani itatafakari cha kufanya kujibu kisa hicho cha kumpa sumu Navalny kwa lengo la kuhakikisha kuwa vitendo kama hivyo havitokei tena. Wakati huo huo, Ujerumani imekabidhi ushahidi wake kwa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya silaha za kemikali kuthibitisha kuwa Navalny alipewa sumu aina ya Novichok. Naye waziri mkuu wa Italia Giuseppe Conte amenukuliwa akisema amearifiwa na rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa ameunda tume ya kuchunguza kisa cha Navalny kupewa sumu. Maafisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya wanakwenda mjini London leo kwa mazungumzo ya dharura kuhusiana na mpango wa Uingereza kukiuka baadhi ya vipengele vya makubaliano ya Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Hatua hiyo ya Uingereza imewashtusha viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya na inatishia kuyasambaratisha mazungumzo magumu baina ya pande hizo mbili kuhusu uhusiano wa kibiashara kati yao baada ya Uingereza kuondoka kikamilifu katika Umoja wa Ulaya. Serikali ya Waziri Mkuu Boris Johnson imetangaza wiki hii kwamba itaweka sheria ya kujipa mamlaka ya kuvikwepa baadhi ya vipengele vya makubaliano ya Brexit yanayohusisha biashara na eneo la Ireland ya Kaskazini. Mazungumzo hayo yaliyoandaliwa haraka haraka yatawaleta pamoja makamu wa rais wa halmashauri ya Ulaya Maros na waziri wa Uingereza anayehusika na mchakato wa Brexit Michael Gove. China imeishutumu Marekani kuchochea mgogoro wa kijeshi katika ukanda wa bahari ya China Kusini, wakati mvutano baina ya nchi hizi mbili ukiugubika mkutano wa kilele cha nchi Asia Pacific. Mkutano huo unaofanyika kwa njia ya video unafanyika siku chache tu baada ya China kufyatua makombora katika eneo hilo la bahari linalozozaniwa kama sehemu yake ya luteka za kijeshi kwenye eneo hilo ambalo umiliki wake unadaiwa pia na Vietnam, Ufilipino, Malaysia, Brunei na Taiwan. Katika mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema malengo ya nchi yake katika bandari ya China Kusini ni amani na utengamano, na kuongeza kwa Marekani inanuia kuweka mivutano na kutafuta faida katika mizozo. Kwa upande mwingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema China inaendeleza tabia yake ya kuwatisha majirani katika eneo hilo muhimu la bahari. Imam mwenye ushawishi mkubwa nchini Mali, Mahmoud Dicko, ameutaka uongozi wa jeshi nchini humo kukubaliana na matakwa ya viongozi wa mataifa ya Afrika Magharibi kumteua rais raia pamoja na waziri mkuu ifikapo Septemba 15 ili kupunguza vikwazo vilivyowekwa baada ya mapinduzi mwezi uliopita. Jumamosi iliyopita, uongozi huo wa kijeshi ulianza mazungumzo na vyama vya kisiasa nchini Mali pamoja na makundi ya asasi za kiraia kuhusiana na hatua za mpito kuelekea utawala wa kiraia. Hatua hiyo imekaribishwa na mataifa 15 wanachama wa Jumuiya ya Uchumi wa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS, lakini vikwazo vimeendelea kuwapo. Dicko, mhubiri wa nadharia za kisalafi katika dini ya Kiislamu ambaye mapema mwaka huu alichochea maandamano ya kuipinga serikali, aliliambia shirika la utangazaji la taifa hilo jana kuwa Mali inahitaji msaada na kwamba haitanufaika chochote kwa kuikaidi jumuiya ya kimataifa. Wataalamu wa utunzaji wa mazingira wamesema idadi ya wanyama, ndege na samaki duniani imepungua kwa zaidi ya theluthi mbili mnamo kipindi cha miaka 50 iliyopita kutokana na matumizi ya binadamu yaliyokithiri. Katika ripoti ya wataalamu hao iliyochapishwa leo Alhamisi, wamesema binadamu wameharibu robo tatu ya eneo la nchi kavu na asilimia 40 ya bahari, na wameonya kuwa kiwango hiki cha uharibifu wa mazingira kitakuwa na athari zisizoelezeka kwa afya za binadamu na maisha kwa ujumla. Ripoti hiyo ijulikanayo kama Faharasa ya Sayari Hai ya mwaka 2020 imesema ufyekaji wa misitu na kilimo ni shughuli mbili zinazoongoza kuangamiza asilimia 60 ya viumbe hai kati ya mwaka 1970 na mwaka 2016. Nusu karne iliyopita, imetahadharisha ripoti hiyo, imeshuhudia maendeleo makubwa ya kiuchumi ambayo yameambatana na mahitaji makubwa ya rasilimali asilia.
Idadi ya vifo kutokana na janga la virusi vya corona imepindukia 900,000 kote duniani, wakati kukiwa na visa karibu milioni 28 vya maambukizi ya maradhi hayo vilivyokwisha thibitishwa. Nchi inayoongoza kwa vifo vingi ni Marekani ambayo imepoteza watu 190,000 ikifuatiwa na Brazil na India. Utafiti unaoendeshwa na profesa wa chuo cha Yale nchini Marekani Akiko Iwasaki umeonyesha kuwa kwa baadhi ya wagonjwa virusi vya corona hushambulia ubongo na kusababisha kuchanganyikiwa na kupayuka. India imeshuhudia ongezeko jingine kubwa la maambukizi mapya ikirekodi visa zaidi ya 95,700 kwa muda wa saa 24 na kufikisha jumla ya wagonjwa milioni 4,465,863 wa COVID-19 nchini humo. Usikose kujiunga nasi kila wakati kwa habari mbalimbali na matukio yanayojiri. Naitwa Innocent Mashauri.